Ni mbali, kwa sababu neno la Mungu linazungumza hivi kwamba awamu kwa awamu, hatua kwa hatua, huwezi kukutana na jambo gumu usipokuwa na kiwango cha juu, na kila jaribu linakuja sawa na mtu alivyo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini somo letu ni kwamba ng'ang'ania ushindi, ndani ya ushindi mna taji.
Amina.
Amen.
Mambo yote chini ya jua wanayoyafanya wana wa ulimwengu huu, maana yake wanapambana ili yeye aonekane ni wa kwanza,
Amina.
Amen.
iwe kutafuta mali, iwe kuwa na magari, yaani kila mmoja anatafuta sifa ya dunia hii, lakini sisi hatuna muda wa kung'ang'ania sifa ya kitabu, tunataka sifa ya umilele.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka nikueleze hivi, kizuri chochote unachokiona kwamba ni kizuri, ujue kwamba kimegharamiwa.
Amen.
Hakuna kizuri kisicho na gharama. Na ndio maana Yesu, Biblia inasema hali amejichukulia msalaba wake kuelekea Golgotha. Amen.
Amen.
Golgotha, sehemu ya mateso. Biblia inasema hata walipomchukua wakamwangika juu ya msalaba, na kwenye huo msalaba kulibeba mateso na mauti, na ndani ya mauti ndimo ulimo ushindi. Maana angekuwa hai, iko hivi, unaweza ukafa, ila mema ya maisha yako yameacha ushindi nyuma.
Amen.
Unaweza ukawa hai, maana kufa sio kushindwa.
Amina.
Unaweza ukawa hai ukashindwa, lakini unaweza ukafa ukashinda.
Amen.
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 Na ndio maana Biblia inasema Abili amekufa ingali akinena, maana yake amekufa ndani ya ushindi.
Amen.
Yaani mtu anaondoka, lakini ushindi unahubiri. Amen.
Amen.
Kwa sababu swala la kifo sio kwamba mtu ameshindwa, swala ni mwili umeondoka, ila ushindi uko pale pale.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Biblia inasema hata alipoangikwa kwenye msalaba, hatua ya kwanza, Biblia inasema wakatikisa tikisa vichwa vyao, yaani maana yake wamejawa na furaha, wanasema alisumbua, alitesa, ila mwisho wake umefika. Biblia inasema wakamvisha taji ya miiba, wakampiga, wakamjeruhi, hali akijichukulia msalaba wake hatua kwa hatua. Biblia inasema wakamwangika juu. Kumwangika juu ni pamoja na mateso. Biblia inasema wengine wakaweka siboko wakamnywesha asiinywe, lakini pale kwenye msalaba watu wengi walimdhihaki, wakasema uliokoa wengi, siokoe nafsi yako, na kama wewe ni mwana wa Mungu shuka. Biblia inasema akanyamaza kimya. Kwenye kipindi cha magumu usiwe na maneno, utaharibu.
Amen.
Nyamaza. Yuko amiri jeshi mkuu Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Usijaribu kujibu huko, ndo kwenye majibu, maana tutafuti maneno, tunatafuta ushindi wa maisha ya mtu.
Amen.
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 Biblia inasema wakachukua mkuki wakamchoma. Walipomchoma, neno la Mungu linasema Maji na damu vikamwagika, ndio wokovu ulipotokea hapo.
Amen.
Biblia inasema wakaenda kwa mtu wa kwanza, wakamvunja miguu, wakamvunja wa pili. Walipofika kwake walikuta amekufa, na walipokuta amekufa walifikiri ndio kushindwa kwake, kwamba wameweza. Neno la Mungu linasema Yusufu wa Arimathaya, mtu tajiri, mcha Mungu, ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, walipoona amekufa, akaenda akauomba ule mwili, akaondoka nao, wakampeleka kwenye sehemu ambayo kwenye mwamba ambao hakuna mtu amelazwa kule, wakamzika basi, wakamweka huko.
Amen.
Sikia neno la Mungu linasema wakaliviringisha jiwe, wakaliviringisha
You.
kwamba jamani, wekeni ulinzi wa kutosha, na maaskari wakazunguka kulilinda lile kaburi. Nasema kuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea.
Amen.
Vyovyote unavyoweza kuwaza, njia za wenye haki sio za dunia hii.
Amen.
Ulinzi, Biblia inasema wakalilinda lile kaburi. Haya, nataka nikueleze, ushindi una gharama. Ni nyakati za mwisho, upiganie ushindi wa maisha yako. Wamezunguka, Biblia inasema malaika wa Bwana akalikalia, tetemeko likaingia, hata maaskari wanajikuta wanadondoka.
Amen. Mm.
Mwanaume siku ya tatu anaondoka hapo sasa, anatangaza mamlaka ya ushindi.
Amen. Amen.
Tetemeko likaingia, waliolinda waliokuwepo, lilipowekwa jiwe, Biblia inasema malaika wa Bwana akalikalia, tetemeko likaingia, wakadondoka na kuzirai na kuzimia.
Amen.
Mwanaume anaondoka kwenye hilo kaburi na kueleza ushindi una gharama. Hakuna aliyeshinda bila gharama kutumika.
Mm.
Amen.
Amen.
Mwanaume akaondoka kwenye lile kaburi. Alipoondoka hatua ya kwanza, malaika wakabaki pale kwenye lile kaburi. Mwanaume ameondoka, malaika wamebaki ili wawape taarifa walio hai, wale wanafunzi wake.
Amen.
Ameondoka akawatokea baadhi ya watu. Alipowatokea hatua ya kwanza, akasema tu amani iwe kwenu, akatoweka ghafla.
Amen.
Wanahangaika, wanakimbia huku, tumemwona Bwana, tumemwona Bwana, tumemwona Bwana. Hata wanaoelezwa hawasadiki. Kuna mambo kwenye ushindi, ushindi una gharama.
Amen.
Akatokea tena wengine na wale wengine wanasema tumemwona Bwana, akatoweka tena katikati yao.
Amen.
Habari zikaendelea kuenea na kueleza ushindi, unaeleza habari njema. Baadaye akawatokea walipokuwa kwenye chumba cha ndani wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Waliomuua Yesu ni wakuu wa dini. Vita ya madhehebu iache, kwa mnaambiwa. Waliomuua Yesu si wapagani. Waliomuua Yesu ni wakuu wa madhehebu, wakuu wa dini, mabaraza ya wakuu wa makuhani, ndivyo neno linavyosema.
Amen.
Wamejifungia ndani kwa ajili ya kuogopa kwamba tuliyemtegemea amekufa, tuliyemtegemea ameondoka, hatuna nguvu sasa, tumelegea. Akawatokea tena, akawatokea, wameweka Bwana, akatokea katikati yao, amani iwe kwenu. Mwanaume umefunguka kweli? Baba, hatuna mjadala, tutakufuata kokote.
Kwa ishara hii hatujawahi kuiona kwa Muhammad wala kwa Elia wala kwa Musa. Kwa ishara hii tutakufa na wewe.
Amen.
Hujaamua kuupigania ushindi na gharama, na ndani ya ushindi ndimo ulipo uzima. Amewatokea wale, Biblia inasema Tomaso hakuwepo. Wakati hakuwepo Tomaso, neno la Mungu linasema hivi, baadaye tena, baada ya siku 8 walipokuwa kwenye chumba cha ndani, Tomaso akasema, mimi bila kushika makovu yake siwezi kuwaamini. Maana wanadamu mna maneno tofauti, mtasema ndio, kumbe ni sio. Neno la Mungu linasema baada ya siku 8 akawatokea tena katikati yao. Yesu akasema, heri walioamini kutokuniona kuliko ukaniona alafu ukaleta shida. Amen.
Amen.
Ndipo akatoa maagizo, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ushindi umepatikana. Maagizo ninayowapa tekeleza. Amen.
Amen.
Nataka nikueleze, ushindi una gharama. Amen.
Amen.
Haya sasa tunarudi kwa kizazi hiki. Yesu alikuwa anaongea na kanisa. Amen.
Amen.
Nafasi ulio ila nafasi yako ibaki, kwa sababu nafasi haifi. Amen.
Amen.
Kwa sababu ukijihurumia hakuna ushindi juu ya maisha yako. Wote wanaoingia kupambana vita, wote wanaotembea na Yesu kwa uaminifu, maana yake amua, amua. Hakuna maamuzi yasiyoleta majibu yake. Ya maamuzi ya dhambi yana majibu yake, ya maamuzi ya haki yana majibu yake. Amua ndani ya maisha yako utokee ushindi. Amen.
Amen.
Ukijihurumia ndivyo unavyoendelea kupotea. Amen.
Amen.
Hiki ni kipindi cha lala salama. Fanya uwezavyo, uwe mwanamke, uwe mwanaume, fanya uwezavyo, fanya jambo kwenye kipindi cha adhabu yako.
Amen.
Ukinyakyusa tukute kifo kimo, yaani hata mmoja. Ingia kwenye vita, ni heri ufe kuliko ukashindwa ukawa mtumwa wa aliyekushinda.
Amen.
Unajua hata unapofanya dhambi, maana yako utakuwa ni mtumwa wa kile kilichokushinda. Ung'ang'ania ushindi, una maumivu, una gharama, ndani yake una taji.
Amen.
Ushindi umebeba mauti, ushindi umebeba kifo. Amen.
Amen.
Na ndio maana nafasi yako usikubali kapita namna unavyoitazama. Una uwezo wa kumtumikia Yesu kwa uaminifu, hata kama huwezi kuolewa, una uwezo, hujaamua. Hata kama unanyonyesha, una uwezo wa kutembea na Yesu kwa gharama zote, hujaamua. Na hakuna ushindi usiokuwa na maamuzi. Amen.
Amen.
Yaani ukitaka kumpendeza Mungu, mwendea adui, mwendea adui, utampendeza Mungu. Ukimkimbia adui, huwezi kumpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Biblia inazungumza hivi kwamba kila mmoja aangalie namna anavyoenenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hakuna kipindi kizuri kama nyakati hizi, nyakati hizi ambazo watu wanaanguka. Mimi nasema hapo hapo ndio mtapita vizuri.
Amen.
Wewe angalia tu hata magari ambayo yana limekuwa limeharibika.
Dirishani alafu unacheka. Unasema sisi tumeisha waacha hapo. Poleni. Usikubali nafasi yako kuharibiwa. Pigania neema ya safari. Kuna safari ndefu ya kuingia ule mji. Usifanye uzembe. Watu wengi wanatamani warudi kwenye ujana ili watumike, lakini wewe ni kijana, huwezi kutumika. Shetani amekulaza akili, amekufunika blanketi, amekupiga sindano ya ganzi. Ukifika uzeeni unasema ningekuwa kijana ningemtumikia. Nasema ushindi umekushinda. Ni nyakati za mwisho. Mabinti jitunzeni, mlio kwenye ndoa jitunzeni, pigania safari kwa gharama zote. Haijalishi umeachwa na mume, haijalishi umeachwa na mke, ipiganie safari ya kuingia mji ule. Ushindi na gharama.
Amen.
Mwenye mbingu ameuandaa, na kipimo cha kwenda mbinguni ni mapito. Hakuna kitu kipimo cha kwenda kwenye ule mji, si pesa, si dhahabu, si mashamba, si magari. Kipimo cha kuingia mbinguni ni majaribu. Kipimo cha ushindi ni majaribu. Amen.
Amen.
Nataka nikueleze kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ung'ang'anie ushindi, ushindi una gharama. Unajua saizi mahindi bila kuweka mbolea hautafanana na mwenye. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Natumia muda, yaani tumia muda wako kwa kuuzia habari za ushindi, sio kushinda. Hata ukiokoka alafu unapoanguka, maana yake umefaulisha sifa ya ushindi, umeipokea sifa ya ushindwa. Nafasi yako itumie sawasawa, nafasi yako ipiganie sawasawa. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na Yesu. Hakuna kitu cha thamani kama kutembea na Yesu.
Amen.
Hata kumsema Yesu bila kumtumikia Yesu, kuna kumsema na kutumika. Hatua iliyopigwa ndani ya kutumika ndipo ulipo ushindi wa maisha yako.
Amen.
Ama isivyo, kanisa linakokwenda hali ni mbaya. Shetani amewaruhusu kununua simu, lakini sio Biblia. Amewaruhusu kufanya biashara, lakini sio kuhubiri. Amewaruhusu kuzunguka mitaani kusambaza biashara zenu, lakini sio kushuhudia. Uko umepiga loki ya kwamba watu wasijitambue. Amen.
Amen.
Sasa ndani ya ushindi muna gharama. Amen.
Amen.
Kwa sababu ukisikia mtu ameshinda, maana yake amegharamia. Na ndio maana washindi wote wanawatangaza, lakini kwenye dunia hii, kwenye ufalme wa Yesu, washindi wote hawatangazwi hapa, wanasubiriwa kule.
Amen.
Ndio pale Biblia, hata tukiingia kwenye ule mji wa Baba, hao ni wakina nani? Watakatifu wana ushindi, kumbe hauko. Amen.
Amen.
Maana yake ushindi una gharama, na ushindi umebeba mauti. Watu wanaipigania safari hii kwa gharama zote, na uwezo ukamkuta mtu anayetafuta uso wa Mungu ukamkuta amepiga magoti barabarani. Watu wanamtafuta Mungu, usifanye mchezo. Watu wanamtafuta Mungu, usifanye mchezo. Yaani uzembe unao wewe. Waliosikia wanatafuta uso wa Mungu kwa gharama zote. Hakuna kipindi cha kujivunia ujana wako kama kipindi hiki. Hakuna Nataka nikueleze, ndani ya ushindi mna gharama. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 33 kuendelea, Biblia inasema ambao walishinda miliki za wafalme, namba moja, walitenda haki, namba mbili, walipata ahadi, namba tatu, walifunga vinywa vya simba, namba nne, walizima nguvu za moto, yaani nguvu za majaribu, kutokana na vile walivyotembea, kutokana na uaminifu wa maisha yao, walifunga vinywa vya simba, walikuwa hodari katika vita, naye walikimbiza majeshi ya wageni.
Amen. Amen.
Wengine walijeruhiwa vibaya hata kuuawa. Hawakuangalia kuuawa, hawakuangalia kujeruhiwa, waliangalia ndani ya mateso ndipo ulipo ushindi.
Amen.
Ushindi una gharama. Na Biblia inasema, sijui niseme nini juu ya hao, yaani nishuhudieje walioyafanya. Hatua ya kwanza waliotembea vizuri na Yesu, hatua ya kwanza walifunga. Neno linasema walishinda miliki za wafalme. Namba moja, huwezi kumshinda adui kama huna mamlaka uliyoivaa. Walishinda miliki za wafalme. Namba mbili, walitenda haki. Haki ndio iliwasaidia kushinda. Huwezi kushinda ukiwa mvivu wa kuomba. Huwezi kushinda ukiwa mzembe wa wokovu. Huwezi. Namba tatu, walipata ahadi. Ahadi ndio iliyosababisha kwamba wafanye kazi ya Mungu kama wanawake. Usifanye mchezo na kuahidiwa. Mtu anakuambia mambo ya dunia, ukikimbia kilomita 100 utapewa hiki. Angalia watu wanavyokimbia, maana ameahidiwa. Wanasema ukishinda kwenye mpira huu utapewa kombe. Yaani wanajaribu wakopi mambo ya mbinguni, lakini yeye hayakopiki.
Amen.
Pale Waebrania neno linaongea vizuri, linasema ambao walishinda miliki za wafalme. Namba moja, walitenda haki mbele za aliye juu. Namba mbili, kiliwasaidia kwamba ni halali yenu kushinda, maana mmetenda haki.
Amen.
Namba tatu, walipata ahadi. Namba nne, walifunga vinywa vya simba. Yale Mungu aliyowaahidia kwamba msiogope mtashinda, na kweli kwa ile ahadi wakafunga vinywa vya simba, wakazima nguvu za moto. Maana yake wakazima majaribu yaliyoinuka juu yao.
Amen.
Nguvu ya msalaba iliwasaidia. Simba wa kabila la Yuda aliwatetea, aliwapa neema pasipo na njia, alitokeza njia.
Amen.
Neema ya Yesu iliwatetea.
Amen.
Walihatarisha maisha yao, hawakuthamini maisha ya nje, walithamini maisha ya baadaye, ambapo ndipo ulimo uzima, ambao walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto.
Amen.
Tena Biblia inaongezea pointi nyingine, walikuwa hodari katika vita ya kiroho.
Amen.
Walikuwa hodari.
Amen.
Yaani kama ni kuomba, wenye kuomba waliomba, wenye kuhubiri walihubiri, hey! Wenye kubaki kanisani walibaki kanisani, wenye kushuhudia walishuhudia. Wanaposikia vita vimebaki huko nyuma, hawakurudi kuangalia waliokufa, wanasema hongera yenu, mmeshinda,
Amen.
mmeshinda. Ushindi una gharama. Ushindi una gharama. Ushindi una gharama. Ushindi una gharama.
Amen.
Ushindi una gharama.
Amen.
Ushindi una gharama. Ukisema nimeamua, Mungu anaangalia maamuzi, angalia mahubiri. Mungu anaangalia maamuzi, angalia maneno. Maamuzi yako ndani, maneno yako kwenye kinywa. Unaweza ukaongea usitende, lakini unaweza ukaamua maamuzi. Tembea na Yesu, tabia yako ihubiri kuliko maneno yako. Ushindi una gharama.
Amen.
Nataka nikueleze, kila unapolisikia neno, ondoka kwenye hatua uliyokuwa nayo. Hakuna malaika watakaokuja kukueleza haya. Biblia inasema walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata haki, walizima vinywa vya, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, walikuwa hodari katika vita. Wengine walipoteza vipawa na wengine kujeruhiwa. Mkono wa Yesu uliendelea kuingilia kati. Hayuko aliyeamua Mungu asifanye kazi pamoja naye. Hayuko aliyeamua Yesu asimtetee. Yaani na watu ukakuta ndoa inakusumbua, lakini Yesu ndiye yuko katikati ya hiyo ndoa. Usije ukafikiri kwamba Yesu yuko katikati kwa wale waliostarehe na ndoa zao. Yaani unaweza ukakuta vurugu mwanzo mwisho, hadi unasema sijawahi kuona uzuri wa ndoa yangu toka nimekuwa binti hadi nazeeka, sijui nilimkosea nini Mungu. Hapana, lilikuja hilo jambo kwako, alijua anataka wengine wafuate, watazame barua yako, wasome mgongo wa maisha uliyoyaishi, wasome tabia yako, wasome mwelekeo wako. Kuna mambo yanatokea ili wengine wajifunze. Maana madhehebu ndio usalama wenu, madhehebu yako kuwageuka. Yesu peke yake asiyekuwa kigeugeu, Amiri jeshi mkuu, Simba wa Yuda, Mwokozi wa ulimwengu.
Amen. Amen.
Nasema ushindi una gharama.
Amen.
Kipimo cha ushindi ni majaribu. Kipimo cha ushindi ni kujaribiwa. Ukivuka haya madaraja, vuka madaraja yote hadi kwenye kifo cha mauti, ndio tutajua wewe ulikuwa kamanda. Ukamanda sio ukiwa hai. Kuna watu wamehubiri wameishia njiani. Tunataka kipimo cha maisha yako hadi kwenye mauti.
Amen.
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 Wamama inuka, mabinti inuka, vijana wangu inukeni. Nchi ndo hii na hii ndo lala salama. Shetani amewanunua watumishi dunia nzima, wanasema utaendesha gari, utajenga nyumba, Bwana atakuinua, Bwana atawaua maadui zako. Kila anachokiongea ni cha uongo. Ndio maana sasa hivi watumishi wengi wana ulinzi. Anapohubiri mlinzi yuko hapa, mwingine yuko hapa, kwa sababu wanasema utaenda Marekani, wakati Yesu amesema mbinguni. Fanya kazi shetani kuwapoteza watu, maana Marekani hata makahaba wapo, Marekani hata mashoga wapo, Marekani hata majambazi wapo. Yesu anasema nendeni mkahubiri watu habari za mji mtakatifu, waelezeni watu habari za nyumbani kule, waelezeni watu wawe wanafunzi wangu na kuingia mji mtakatifu. Leo hii shetani amenunua watumishi kwa gharama zote, wanasema utajenga nyumba, nyumba hata makahaba wanazo, wanajiuza na umalaya wao wanajenga. Alafu wanasema utaenda China, China hata makahaba wanawiti, majambazi wako. Tueleze ambako hakuna giza, hakuna usiku, hakuna mwezi, hakuna nyota. Tueleze habari za mji ule. Habari njema, habari njema kwa watu wote. Ushindi una gharama. Ndio maana watu wametembea na Yesu njiani wamekwama. Nataka niwaeleze watumishi, ile ambayo watu wanaenda kutoa pesa, watumishi wanasema kumuona mtumishi 200,000, Kumuona mtumishi 50,000, maombi 500,000, wakiingia mbinguni mtasema Mungu na upendeleo.
Amen.
Nataka nikueleze kwa sura isiyojulikana na sura inayojulikana. Watu wengi wameinuka. Nataka nikueleze hivi. Ukienda kushirikiana na mbaya, na wewe ni mbaya. Ushindi una gharama. Watu wametembea na Yesu, wametembea na Yesu, wamefika mara wameshindwa, kushindwa. Watumishi wengi wamezini na wanawake, ila miujiza iko pale pale, injili iko pale pale. Kipimo tutajulikana mbele ya safari.
Amen.
Saizi hakuna kelele, hata mkiwa ndani ya kanisa, piga malaya wako twende. Hili ni kama treni, treni linasonga. Teketeeni mbele ya safari, jitunzeni, asiwapo mwenye kutoa uchi wake kwenda kulala na mwanamke.
Amen.
Shetani ameleta maua, ameleta marembo. Unasema kwanza nitembee na huyu. Ndio maana watumishi wengi wamejikwaa kwa wajane, maana saizi wanawake wanawaka tofauti na zamani. Hajulikani wa kijijini ni wapi na wa mjini ni wa wapi, haijulikani. Na zinaa imeleta mvuto, zinaa imekuwa ni roho ya kutafuna watu, zinaa iko kula watu. Uzini jana, uzini juzi, uzini mwaka jana. Yesu sio wa mwaka huu, wala Yesu sio wa mwaka jana. Anasema ukiokoka umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Umeingia ndani ya Yesu, unafanya dhambi. Mwanangu, ukweli umepotea miaka hii, ukweli umepotea. Vijana jitunzeni. Unajua kuna utofauti wa kupungukiwa maji na utofauti wa kukata maji kabisa. Ukizini umekata mawasiliano. Ukipoa rohoni itakuja injili itakusapoti, utanyanyuka. Zinaa iko kutafuna watumishi, tena imekula, imekula kama mchwa. Maana kila mwanadada kama kule Dar es Salaam, Dar es Salaam watu wanaondoka na wanawake wanavyotaka. Maana shangaa tu mama ana gari la milioni 600, alafu anampelekea mtumishi la milioni 400. Baba anashinda huko huko, baadaye anajikuta amelala kwenye kitanda cha mjane, anaamka asubuhi yuko kwa mjane. Mungu asante kwa rehema zako, hata Daudi alifanya hivi. Wewe piga mdomo wako, piga kelele zako, kipimo cha safari ni mbele.
Amen.
Na ndio maana maisha yako jitunze, jitunze, jitunzeni. Nilimweleza siku moja mke wangu, nikasema nimekuoa, naomba uwe mpole. Kuna vichwa vya kusumbuliwa na kuna vichwa vya kusumbuliwa. Umenikuta wakati kichwa hakifanyi kazi, na hiki kichwa kitaendelea kutokufanya kazi, kwa sababu kuna watu tunatamani tukauone ule mji, lisiwepo la kutukwamisha njiani, maana watu kwa ajili ya ndoa watashindwa kuingia. Idadi kubwa shetani yuko kupiga ndoa, piga mwanamke ameenda kwa mwanaume anaoa mwingine, mwanamke anaolewa na mwingine, wanarudi kwenye makanisa ya Kipentekoste, mkiingia mbinguni, wakati Mungu ana upendeleo.
Amina.
Jaribu lolote linapokusumbua kwa gharama yoyote, jitunze. Ushindi una gharama.
Amen.
Na tunakokwenda ndoa zitakuwa pata shika nguo kuchanika. Ukiwauliza watu wamekuja hapa, mwanaume anasema nimekuja tu, ila tulioumizana nyumbani anajua Mungu. Mtumishi, acha tusiongee kwako. Yaani kila mtu anakuwa na kidonda. Hamtashangaa mtu ameingia kanisani kichwa hakifanyi kazi. Ukinyakyusa tu kutiba ukikiona ni wewe mbona tuko kwenye ibada ulikuwa na mapepo kanisani yako yaliyomkuta Alafu amekuja tena huku, ukija hapa tulia. Ushindi una gharama. Amen.
Amen.
Na ndio maana watu hawataki kuomba, hawataki kufanya kazi ya Mungu. Vijana, itumie nafasi ya kwenye ujana, tumia ujana, tumia ujana. Biashara yote ni asubuhi, jioni, mahesabu. Manake uzeeni, piga mahesabu ya kule ulikotoka. Simu hatujaelewa kama msisikilizie, ila mna vichwa vigumu. Mzuri, hakuna mti chini ya jua zaidi ya mti ule ambayo Yesu ametuandalia. Amen.
Amen.
Pigania mbingu kwa gharama zote, kwa nguvu zote za kiroho. Amen.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema walitembea na Mungu pasipo kujihurumia, walihatarisha maisha yao ya nje ili maisha ya ndani yapate kurithi uzima ule wa milele. Amen.
Amen.
Usifanye mchezo kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Hapo mnajihurumia, mnajitetea. Na ndio maana hata kule kwetu Mungu anayefanya kwamba anajua yeye. Mimi naishi hata bila kufanya kazi kwa taarifa yako. Hizi nguo zinakuja zinaagizwa. Nikasema kumtumikia Yesu kuna faida.
Amen.
Kaa kwenye uzembe huo, utakuwa maskini wa kiroho, utakuwa maskini wa kimwili, utakwenda jehanamu ya moto. Vyote vinakushinda. Mbingu inakushinda, maisha yanakushinda, kiroho kinakushinda, jehanamu inakwenda. Amen.
Amen.
Wewe tafuta Mungu kwenye kipindi cha zamu yako, alafu angalie mwisho ya maisha yako, nini kitatokea? Ushindi una gharama. Amen.
Amen.
Wakati mwingine nilikuwa nimetoka na baskeli nchini Kenya kuelekea Dar es Salaam. Nikatoka Kenya nikaingia Arusha. Nimeingia Arusha nikaingia Kilimanjaro. Nimeingia Kilimanjaro ambayo ni Moshi. Nikaingia Tanga. Nilivyoingia Tanga niliumwa tumbo sana kwenye wilaya moja tunaita ya Same. Niliumwa tumbo sana hadi nikatamani nilale pembeni mwa lami, lakini sauti inakuja, wewe fanya kazi yake uzembe. Kuuma kwa tumbo si mwisho wa safari. Ushindi una gharama.
Amen.
Endelea. Ni bora ukafia njiani kuliko kufeli. Nikaendelea na safari, nikafika kwenye wilaya moja ya Tanga inaitwa Korogwe. Niliishiwa pesa, nilibaki na shilingi 4,000. Nikasema shilingi 2,000 nitanunua wali, nitasema naomba na mchuzi wa nyama. Maana safari za baskeli mdomoni mnakuwa na uchachu. Nataka nikueleze ushindi na gharama.
Amen.
Na Yesu akanieleza akasema, sigawi pesa wala sigawi mavazi. Kama ningekuwa nagawa, hakuna ambaye angekuwa mpagani. Kila mmoja ungekimbilia kwenye wokovu. Kwenye wokovu ni mateso mwanzo mwisho. Mtu akikueleza kwa Yesu ni raha, ni tabaraka, anakudanganya. Nimefika nikasema nikifika, maana hapo ni saa 1 kasoro na shilingi 4,000. Sehemu ya kulala akasema sigawi sehemu ya kulala. Na mara nyingi kwenye safari zangu za baskeli nalala pembeni mwa lami mara nyingi. Wakati mwingine nalala ukutani tu najiegesha hapo. Akasema mimi sigawi sehemu ya kulala, sigawi blanketi wala sigawi pesa. Mtu akitaka kunifuata jikane au bebe msalaba. Wewe ukihitaji kufanya fanya. Usipotaka toka. Nina watu. Nina watu. Nina watu. Nimefika ni saa 1 kasoro. Nawaza hivi, nashangaa. Nikafika sehemu saa 1 ikifika na madakika, natafuta sehemu ya kulala. Akanihurumia kutokana na vile nilivyopigwa sijui na hali ya kuuma tumbo sana njiani. Nikafika mara akasema kodi, nikaangalia tu hivi nikashtuka. Akasema angalia kushoto. Nikaangalia kushoto, sioni chochote. Akasema chukua hela zile pale, ziko pembeni mwa lami. Na hapo hakuna nyumba za watu. Nikaenda nikachukua zile hela. Nilizoziweka mfukoni maana zilikuwa nyingi. Nikasema nimepona sehemu ya kulala.
Maana na mateso niliyopata njiani, ni heri nikalale hotelini. Nikasema tu asante Mungu. Natembea ndani ya muda huo huo, nikafika tena sehemu nyingine. Hakuna ambapo Yesu aliwasaidia watu bila watu kutaabika. Hakuna uokovu wa raha duniani. Ukisubiri raha unaenda mbinguni. Nikafika mahali muda huo huo tu, ndani ya dakika 10 na nikazikuta hela ziko chini ya miguu ya mama mmoja. Yule mama alikuwa anasuka ukili. Nikamwangalia usoni, nikaangalia zile hela, nikazichukua nikamuonyesha. Akasema hizi hela sio za kwangu, nadhani waliodondosha waliopita. Nikasema wewe ndiye Mungu. Hatua ya pili, kwa sababu nilipiga mahesabu ya kula vyakula vya watu, nikaagiza vyakula, nikasema leteni kuku, leteni maziwa fresh, leteni wali, weka na nyama. Hakuna nilichotumia zaidi ya maziwa, maana tumbo linakuwa limejifunga. Amen.
Amen.
Nikaendelea hatua ya tatu, nikaokota pesa za nchini Kenya. Yaani niko Tanzania naokota hela za Kenya. Sijajua alikuwa ananilipa somo gani. Yeye ndiye anajua. Hiyo ni siku ya ngapi? Ya tatu. Ah, ni mara ya tatu, sio siku ya tatu, ni mara ya tatu. Mara nikapigiwa simu na mke wangu, akasema naomba unitumie hela kwenye simu, maana kuna msiba umetokea. Nikasema haina shida, nikifika penye M-Pesa nitakutumia hela. Lakini ninazosema nitakutumia ni zile ninazokuta. Nataka nikueleza faida ya kumtumikia Mungu. Ushindi ulivyokuwa na gharama. Hakuna kitu kizuri kitakachokuja bila kukitolea jasho kwa namna yoyote, pengine uwe mwizi. Sijakaa sawa na waza kumrushia kwenye M-Pesa, sauti ikaja ikasema usimpe hizo, kuna hela nakupa saizi umrushie. Ah, nikasema hiyo ni sauti tu. Maana kila sehemu nilikuwa nashindwa kuelewa yale anayoyafanya Mungu. Kwa sababu Mungu anataka ayafanye atakayesumbua na mawazo yako. Nataka tu nifike kwenye M-Pesa, anasema usitume hizo, nakupa zingine saizi. Sasa mawazo yangu pengine nitaokota. Na shangaa zinaingia kwenye simu. Naangalia message na shangaa hela nyingi kuliko zile ambazo amenieleza kwamba nitumie. Natembea hapa na baskeli, niko kwenye mkoa wa Pwani, hapo naelekea Dar es Salaam. Sielewi ni siku ya ngapi toka nilivyotoka nchini Kenya. Yaani hadi nimeshindwa hata kuhesabu siku za njiani. Nimefika tu Dar es Salaam, baskeli yangu nikaipeleka hotelini. Nilipoipeleka hotelini nikapanda gari, nataka kupanda gari kurudi Mbeya, mtu mmoja akanihesabia hela nyingi, 10 10. Nikakata tiketi nikarudi Mbeya, baskeli nikaiacha Dar es Salaam. Kwa hiyo mapumziko yalikuwa kwenye nini? Kwenye gari. Nataka nikueleze hivi, ushindi una gharama. Uvivu wenu mtakufa na uzembe wenu, mtakufa na uvivu wenu, mtaangamia na uvivu wenu. Hapa nilipo, ukitaka kupata shuhuda, njoo kwetu, ndio watakwambia.
Amen.
Kwa sababu nataka nikueleze hivi, kuna gharama inatumika, ndipo Mungu anakuja kutunza. Ili ukitaka mahubiri ya wajanja, na yenyewe yatakutunza, ila hautafika mbali. Nataka nikueleze, ushindi una gharama. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ndio maana nasema kwenye kitu ambacho Yesu ametuandalia, basi ni kitu cha thamani ambacho ni uzima wa milele. Tunafanya haya na yale ili tukaingia mji mtakatifu, ili tukamwone Mungu baada ya maisha haya. Nataka nikueleze, mbinguni ni kuzuri. Watu wamekumwagia damu kwa ajili ya kung'ang'ania mji ule. Umekuwa mzembe hadi unatia huruma. Kuomba hadi wakwambie, kwenda kushuhudia hadi wakueleze, kuhubiri hadi wakwambie. Mbona mnapoolewa hakuna anayewaelekeza kwamba mkafanyage hivi? Tunakuta tu watoto hao. Ukiokoka wajibika, toka kwenye uzembe.
Amen.
Wewe Kitoto cha swala kikizaliwa tu hapo wanakifundisha kukimbia haraka haraka. Kuna kuliwa humu porini, kuna kujeruhiwa humu porini. Kwa hiyo kinaanza kuruka ruka haraka haraka. Kindama kikizaliwa tu, kindama cha mnyama yoyote kinafundishwa kukimbia, kikitoka tu ni kukinyanyua, hata kukisukuma kwa gharama zote, kwamba humu tuko kwenye hatari. Hii ni dunia ya hatari, na ndio maana mmekuwa wazembe. Wewe kwenye ujana mtakosa kuzini na wanawake. Ni fundi mitambo, sio fundi wa kuhubiri. Ondoka kwenye uzembe. Ndio maana watu wengi mtashangaa, mimi mwaka huu Mungu nitakutumikia mwaka huu, mimi mwaka huu nitahubiri Injili. Wewe hata matangazo. Wanaomtumikia Mungu hawana maneno mengi, utaiona kazi. Ushindi una gharama, mabadiliko yana gharama, tabia ina gharama. Huwezi kutambulikana kipimo cha tabia. Hata nisipohubiri, tabia itahubiri. Amen.
Amen.
Huyu kijana sawa. Siku moja nikamuuliza nikasema, unafanya nini kwani kanisani? Akasema nahudhuria kanisani asubuhi naomba lisali moja, jioni naomba lisali moja. Nikasema ondoka, kauza hata kama ni pombe utapata hela. Hatuhitaji hasara. Ondoka. Ndio mambo ya kuongea kama haya. Uko kwenye ujana unaomba lisali moja. Kwenye ujana. Nikasema toka, nenda kahubiri. Yesu anatumia watu kusukuma watu. Amen. Hapo ulipo una uwezo wa kuhubiri. Maisha unayoishi si umependa. Tena ukisimama kwenye injili na udada wako utaona. Fikisha miaka 70 hapo au miaka 50 tu hapo, utaona Mungu anavyokutunza kwa kutumia mataifa ya mbali. Anatoa watu Uingereza, anatoa watu Ulaya, anatoa watu Amerika, Afghanistan, Australia, Uingereza, Germany, Ethiopia, sehemu zote. Wakati Yesu wa Nazareti alikutunza, hujajitoa, hujajitoa. Na ndio maana mimi nikaongea mbele kwa ushuhuda mkubwa, nasema ushindi una gharama. Nikasema Yesu wakati mwingine amenipa mtoto wa nne mwanaume, watatu wote walikuwa wa kike. Nikasema sijui nimtolee nini. Akasema mimi zawadi yangu nitolee kazi ya kunitumikia. Hakuna kitu cha thamani kama kwenda kuwahubiria watu habari njema za ufalme. Akasema wewe toka Malawi hubiri hadi Uganda kwa baskeli. Nikasema wala hilo halina shida, ni heri nife ila niache mbegu ya kwamba nilimtumikia Mungu. Na kwenda ushindi una gharama. Wakati mwingine nilifika Shinyanga niliumwa. Nimefika Mtera huko nimedondoka, nimezirai kutokana na jua kali. Bado akasema simama wewe, acha uzembe, fanyaga kazi. Unaweza ukajikuta kwenye wokovu unaumia, kumbe ndio furaha ya Mungu. Maana furaha ya Mungu ni mapito unaposhinda. Unaposhindwa ni huzuni. Furaha ya Mungu ni kumwona mwenye yake anashinda. Anajivunia katikati ya giza, katikati ya watu. Na ndio maana nasema kama ni ushoga tangazeni, kufa mpange wenyewe. Kanisa litakuja kukwama. Kanisa litakuja kuishia njiani. Kanisa litakuja kuisha. Kuna kusudi ambalo Mungu ametuandalia. Tembea na Yesu, tukafike kwa Yesu. Tembea na Emanueli, ukamwone Simba wa Yuda. Tembea na msalaba, beba msalaba kwenye safari yako. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Ndio maana anasema hao ndio Waliotoka duniani wamefanya kazi japo kwa matatizo, na tukifika kwa Baba, na tukifika kwa Baba
Tutapata taji.
Hao malaika nao yani acha. Bwana Yesu naye atawaambia, hao ndio wanangu waliotoka duniani, wamefanya kazi japo kwa matatizo, na tukifika kwa Baba,
Tutapata taji.
ona tukifika kwa Baba,
Tutapata taji.
Na tukifika Sayuni,
Tutapata taji.
Malaika nao watatukumbatia, Bwana Yesu naye atawaambia, hao ndio wanangu waliotoka duniani, na tukifika Sayuni wewe,
Tutapata taji.
Ona tukifika Sayuni,
Tutapata taji.
Ona tukifika kwa Baba.
Tutapata taji.
Unaiona hiyo sura? Malaika nao Bwana Yesu naye atatukumbatia. Malaika wanauliza, hao ni wakina nani? Watakatifu wana. Hao ni wakina nani?
Watakatifu wana.
Hao ni wakina nani?
Watakatifu wana.
Mbona wamenyang'anya nafasi yetu? Tulikuzunguka mwanaume, mbona unatusukumia mbali? Hao ni wakina nani?
Watakatifu wana.
Hao ni wakina nani?
Watakatifu wana.
Hao ni wakina nani?
Watakatifu wana.
Wakati mashujaa wanaingia Yerusalemu, mwanaume akituongozea safari, malaika wakiwa kulia, malaika wakiwa kushoto. Wazee tunasema tupisheni, hamna vita yenyewe huku mbinguni. Kutembea na Yesu wewe, kutembea na Yesu wewe, kutembea na Yesu, acha kisari. Wewe ni MTAG, wewe ni MAGT, wewe ni Mwanglikana, ni Moraviani. Nasema kutembea na Yesu sio zetu.
Amen. Amen.
Ondoka kwenye hali ya uzembe, ondoka, ikatae hali ya mwili, nyenyuka katika roho. Vita imepamba moto, hatutauingia ule mji bila kushinda. Wote tutakaowakuta watu wametembea na Yesu mbinguni ni kuzuri, we mbinguni ni kuzuri. Nami nikasema lazima nikaingie, sio ombi, maana uhakika wa kwenda mbinguni ninao mwenyewe. Na mtu asikutishe kwamba kwa nini unajivuna unajihesabia haki. Ule ni mkwara, ni chura ndani ya maji. Wakati mwingine hata kama watu wanakupiga vita, mi wakati mwingine hata watu wanapopiga vita kwangu, nasema hao ni mbwa wako ndani ya fensi. Mbwa iliyo ndani ya fensi haiwezi kukuzuru.
Amen.
Bweka njoo nje uone mziki wake. Kuna uchungu na safari kuliko unavyofikiri. Furahia safari ya wokovu.
Amen.
Usichute kwa sababu ya mume kunywa pombe. Usichute eti kwa sababu mwanaume hajaokoka au mwanamke hajaokoka. Usichute eti kwa sababu tabia za mke wako hizo za mume wako. Furahia safari ya kuingia mji mtakatifu kwa gharama zote.
Amen.
Furahia nafsi yako. Mungu yupo. Neema ya Yesu kusaidie. Aliyejua akupe neema. Wakati mwingine vijana wangu wanasema, mtumishi, mbona wewe watu wanakusema sana utetereki? Nasema inategemea na nyumba umejenga wapi. Wokovu ukiujenga vizuri, ukitembea na Yesu vizuri, hakuna mtumishi au mshirika atakaye kuyumbisha. Hujajua unayemtumikia. Mimi nasema safari yangu nimenyenyua nanga, Ni kunyosha gari. Ukisimama mbele ukinizuia, naondoka na maisha yako. Fagia,
Amen.
fagia. Umejaa mawazo ya majaribu. Tena mimi napenda kujaribiwa. Abanyakyusa bikuti bangu tuijambike.
Amen.
Yaani mimi kima ndo furaha yangu. Ngoja sasa mambo kama kapungue. Ni sana mtu mmoja tulienda wote majuzi nchini Kenya kuhubiri. Wakenya wakawa wanatubembeleza kubaki. Maana yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi unasahau na tabu zote na gharama zote. Na mkienda ugenini wewe ni kuoga na kula. Nikasema mwenzangu, unaona wanavyotugharamia, wanavyokubembeleza kwamba tubaki, tuende na sisi kutoa gharama kwa wake zetu. Nyenyuka tuondoke, usikwepe gharama, twende kwenye gharama.
Amen.
Ingia kwenye gharama ya kiroho, ya kutafuta uso wa Mungu, ya kuhubiri. Vijana, nendeni mkahubiri, hakuna atakayewaeleza mwingine. Injili saizi imepotea. Saizi watu ni vurugu vurugu tu, vurugu vurugu. Nchini Kenya nataka nikueleze, yaani baba kama ni mchungaji anamwoa mchungaji msaidizi, anamweka mtoto wake. Nikasema kama mtaingia mbinguni, kuingia mbinguni ni kazi. Furahia maisha ya kwenye ndoa yako, yaani hata ikusumbue isikusumbue, wewe angalia kufurahia.
Amina.
Kuna mtu mmoja juzi amekuja kwangu anasema usihubiri usiku, nikasema kalale kwa sababu nitakunata shingo. Ah, niko tayari kuifia hadithi, nasema na utakufa kweli. Usikubali nafasi yako, usije ukafikiri kweli kwamba tukisema kung'ata shingo maana yake nitakuumiza. Ukija kupambana na mimi nitakuumiza. Huwezi ukawa unamtumikia binti Mungu hapo ulipo kwa uaminifu, alafu Mungu aache shetani ajitukuze kwenye maisha yako. Ni kitu kigumu, ni kitu kigumu. Ndio maana Biblia inasema wakapita katikati ya moto wakashinda mambo makubwa. Amen. Uzembe huu utawanyonga wanangu, uzembe utawanyonga, uvivu utawaua. Wachungaji, waelezeni vijana wenu kama mmetoka mbali na Mungu, waelezeni. Sasa wewe utaona kesho watu watakuwa wengi. Jana wako kutafuta hela, leo wako kutafuta hela, juzi wako kutafuta hela. Tuwabebe mgongo.
Kweli.
Kwanza hata hizo hela naweza nikasema zote za kwenye bahasha zote zibaki, wasije wakajivuna kwamba ni hela zetu zilitusaidia. Hapa Sumbawanga hadi Mbeya mnaweza mkatembea kwa mguu, si ndio? Wala ina shida hapa Mbeya hapo chap chap. Maana mimi nikiwa na baskeli na feri kidogo tu kufika Tunduma, nikiondoka hapa asubuhi kufika jioni niko maeneo ya Tunduma kilomita 200 na nikitaka nimalize moja kwa moja nilale pale Tunduma, basi niingie saa 3 saa 4 kutoka hapo. Kwani kuna shida gani? Eti nisije nikafa nikaua watoto nikawaacha watoto na mke wangu. Kwani kipindi cha kwanza ulikuwa na nani?
Peke yako.
Ulikuwa peke yako?
Amen.
Huo ni uzembe kabisa.
Amina.
Naomba Yesu akusaidie katika siku za maisha yako.
Amen. Amen.
Amina.
Siniishie hapo.
Endelea.